Design kama tuzo za BET 2021 zimeanza kuleta mtafaruko kwa miongoni mwa Watanzania, na hii ni baada ya nominations kutoka zile za wasanii na categories mbalimbali kutangazwa na wasanii ambao watashindania hizo categories. Sasa kama ambavyo tunavyojua kibongobongo tunaye msanii wetu DiamondPlatnumz akiwa peke yake Mtanzania ambaye anaenda kutuwakilisha katika kipengele cha Best International Act katika tuzo hizo zinazotarajiwa kutoka Juni 28. Sasa reaction za Watanzania zimekuwa za kitofauti tofauti sana. Kuna mkanganyiko ambao umeanza kuibuka kama ambavyo kuna baadhi ya mastaa na watu mashuhuri wameonyesha dhahiri kwamba watamsupport Diamond kwa kumpigia kura katika tuzo hizo ili aweze kushinda na Tanzania tupate kushinda, akiwemo Mheshimiwa Nape Nnauye pamoja na Mo Dewji kupitia kurasa zao za Insta, za Twitter, wao wameshare kabisa kwamba mimi nitampigia kura DiamondPlatnumz. Huyo ni Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeye Mo Dewji alimpongeza kabisa Diamond kwa kuwa nominated katika tuzo hizo. Haitoshi pia Mpoki pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpongeza Diamond kuwa nominated katika tuzo hizo na kuonyesha kwamba atampigia kura ili aweze kushinda na kuileta tuzo nyumbani. Sasa imekuwa ni tofauti kwa watu wengine na baadhi ya watu mashuhuri wengine ikiwemo Mwijaku. Yeye Mwijaku bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuonyesha kwamba atampigia kura Burna Boy. Nikukumbushe kwamba katika kipengele hiko cha Best International Act, Diamond anashindana na Burna Boy, yupo na Wizkid na wasanii wengine kutoka nchi nyingine. Sasa reaction hiyo ya Mwijaku imemfanya S2kizzy naye kuireact. Ame screenshot ile post ya Mwijaku kutoka Twitter, then akaiposti katika Instagram story yake na kuambatanisha maneno akisema kwamba shame on Tanzanians, yani aibu kwa Watanzania. Design kama amemind, yani Mwijaku kama Mtanzania kutokuonyesha support kwa Mtanzania mwenzake DiamondPlatnumz katika tuzo hizo na kuonyesha kwamba atampigia kura Burna Boy kutoka Nigeria. Vile vile ameambatanisha maneno akisema kwamba hey young generation, no matter what we have, we have to make sure the love is too real. Let's support our own Tanzanians, either you are musician, actor, comedian, and etc. Let's support each other. This world need love. Kwamba kama generation ya vijana basi tusapotiane kwa pamoja. Wewe uwe mwanamuziki, uwe mwana mafilamu, uwe mwana comedian, nikimaanisha mchekeshaji, basi tusapotiane kwa pamoja kwa sababu hii dunia inahitaji upendo, mzee wangu. Pia amepatanisha maneno akisema kwamba my generation, don't let anybody kill your spirit. Stay focused and keep pushing. No one respect your hustle more than yourself nowadays. The love be so fake, the hate be so real. Kama generation yake kwamba tusiruhusu mtu yoyote kuingilia mipango yetu na kuiharibu. Tuendelee kuwa na ile spirit na ule moyo wa kufanya yale ambayo tunayafanya, hustling zetu, nikimaanisha to keep focus na tuendelee kupambana, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaojua thamani ya mapambano yetu, kwa sababu siku hizi upendo umekuwa ni wa uongo sana na chuki ndio zimekuwa za ukweli sana. Noma mzee wangu. Hiyo ni kutoka BT, you understand, S2kizzy pamoja na Mwijaku, design kama wamegongana fulani hivi katika kureact kuhusiana na issue ya msanii wetu DiamondPlatnumz kuwa nominated katika tuzo hizo, tukitegemea kwamba kama ambavyo Wanigeria wameonyesha kwamba wao bwana, wao lazima Wanigeria wao wachukue, lakini huku sisi kibongo bongo ni kama BT imeleta mtafaruko. Makundi mawili yanaanza kutokea kwamba mengine ana support, yatamsupport Mtanzania mwenzao, mengine hayatomsupport. Ndio hivyo mzee wangu, nidondoshee comment yako hapo. Je, huu ni ujanja au ni ushamba? Mimi nitaisoma, itakuwa ni kizazi sana. Wewe unaonaje? Je, ni sahihi kwa sisi wa Bongo kuwa na mkanganyiko wa design kama hii? Vipi hizi tuzo zina manufaa yote kwetu sisi kama Wabongo? Na je, tunaweza kuzipambania vipi? Au ndo kama hivi tuwe na mgawanyiko tu, tunampiga Mnigeria tunayemtaka na design kama hizo? Nidondoshee hapo comment yako, itakuwa ni kizazi sana.